Na mtazamaji, tumerejea tena hapa na tayari tuko na mgeni wetu. Kama ndo kwanza unaungana nasi, karibu sana. Unaitazama The Morning Power Show. Tumeanza saa 1 kamili asubuhi na tutafika tamati saa 3 kamili asubuhi. Mgeni wetu kwa siku ya leo tuko na Bi Jeni Mazigo. Huyu ni mkuu wa idara ya usajili na maadili, anatokea Baraza la Uuguzi na Ukunga na yuko Wizara ya Afya. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za utokako?
Nzuri kabisa, hongereni kwa kazi.
Asante, karibu kwenye kipindi.
Nashukuru sana.
Tunazungumza leo kuhusiana na taaluma katika uuguzi na ukunga. Mtazamaji, hiyo ndio mada yetu ambayo tunaizungumza hapa. Niwe kusikia kwamba muuguzi kwenye sehemu yote ile ya huduma za afya kama kituo cha afya, zahanati, hospitali kubwa, muuguzi anafanya kazi kwa 80% na hizo 20 wanagawana madaktari, watu wa maabara na wengine. Ni sawa? Ni sahihi?
Ni kweli muuguzi ana sehemu kubwa sana katika huduma za afya, kwa sababu yeye anakuwepo kazini kuanzia asubuhi, tuseme masaa 24, na anatoa huduma zote kuanzia zile za kitabibu mpaka zile za kawaida kama kusaidia kula, kusaidia kuwa msafi, mazingira yawe salama. Kwa hiyo ana wigo mpana sana katika sekta ya afya.
Ni mtu muhimu sana.
Ni mtu muhimu sana, na tukiangalia kwenye idadi katika sekta ya afya wanafikia zaidi ya asilimia 60 mpaka 70 ya watu wa huduma za afya, na wanapatikana maeneo yote kuanzia vijijini mpaka kwenye hospitali kubwa za taifa.
Sawa sawa. Sasa Bi Jeni yeye ni mkuu wa idara ya usajili na maadili kutoka Baraza la Uuguzi na Ukunga. Hili baraza pia ndio ambalo linawasimamia hawa wauguzi wote na kuwawajibisha bila shaka.
Ndiyo.
Tufahamu kidogo kuhusiana na baraza, lilianzaje anzaje, limeanzishwa lini na majukumu yake kwa ujumla, kwa sababu mimi najua tu kwamba baraza la uuguzi labda linawasimamia wauguzi, mtu akiwa na malalamiko akipeka pale, basi baraza litamwajibisha huyu.
Kwa maana historia yake kwa ufupi.
Tufahamu zaidi.
Asante sana. Labda nisije nikasahau, nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru sana kwa kutupatia nafasi hii ili tuweze kuongea na wananchi. Lakini nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa salama siku hii ya leo. Nishukuru serikali yetu ya awamu ya 6 kwa jinsi inavyoshughulikia mipango mbalimbali ya afya, na sasa hivi wameweza kutoa ajira kwa watumishi katika sekta ya afya wakiwemo wauguzi na wakunga. Tunaamini nguvu kazi hii itaenda kuboresha huduma za uuguzi na ukunga huko katika jamii. Basi nikirudi kwenye swali uliloniuliza, Baraza la Uuguzi na Ukunga ni chombo cha kisheria kilichoanzishwa na serikali kwa ajili ya kusimamia taaluma na wataaluma wa uuguzi na ukunga ili kuhakikisha malengo ya serikali kufikisha huduma za afya kwa wananchi linaweza kutimia. Baraza la Uuguzi na Ukunga ni chombo kilichoanzishwa siku nyingi sana. Kihistoria, ukiangalia katika mabaraza ya kitaaluma kwenye sekta ya afya ni baraza kongwe na lilianza mwaka 1953. Sheria ilipitishwa tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 53 na kikao cha kwanza cha baraza kilifanyika mwezi wa 4. Kipindi hicho hata wauguzi waliokuwa wamesoma nchini walikuwa ni wachache. Kwa hiyo mwenyekiti wa baraza alikuwa daktari. Na katika wale wajumbe wa baraza 7, watatu walikuwa madaktari. Sheria ile ilifanyiwa mapitio mwaka 97, iliundwa sheria nyingine na sasa tuko kwenye sheria ya uuguzi na ukunga mwaka 2010. Malengo hasa ni kuhakikisha kwamba wauguzi wanatoa huduma zilizo bora na salama kwa wananchi. Wanatoaje? Wauguzi hawa kuanzia wanavyoandaliwa, wanaandaliwa vipi? Wanasajiliwa, wanasimamiwa, lakini iwapo wanaenda kinyume, basi baraza linakuwa linawashughulikia. Lengo hasa kama tulivyotangulia kuona umuhimu wa nguvu kazi hii ni lazima isimamiwe. Ndio lengo kubwa hasa la serikali yetu kutengeneza chombo, kuunda chombo hiki.
Kwa kipindi chote hicho tangu mwaka 1953 tunaona tunafikia malengo hasa na kusudio la kuundwa kwa baraza hili.
Tunafikia lengo la kusudio la kuundwa baraza hili. Kwa sababu kama nilivyotangulia kueleza kwamba lengo la kwanza kabisa kuhakikisha Wauguzi na wakunga wanaoandaliwa ni wale wanaotakiwa kutoa huduma zinazokusudiwa na jamii na serikali. Hii ni nguvu kazi kubwa. Lakini la pili, tunaona kwamba tunafikia kwa sababu sasa hivi kuna, ukitaka kujua takwimu za wauguzi na wakunga nchini wanajulikana. Hao wauguzi wakishaandaliwa, wanatahiniwa, wanapimwa kama kweli ni wale waliofikia viwango vinavyotakiwa. Kisha baada ya kutahiniwa na kuona wanafikia, wanapewa mitihani, wanapewa usajili, wanapewa na leseni. Kama unavyojua leseni maana yake nini? Inamtambulisha mtaaluma. Kwa hiyo kumtambulisha mtaaluma maana yake jamii inakuwa inalindwa, inahudumiwa na watu walioandaliwa na wanaotambulika kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo sisi tunaona inafikia. Lakini pia muuguzi huyu anaandaliwa, anapewa miongozo mbalimbali ya kutoa huduma, kwamba aweze kutoa kama ni kumhudumia mgonjwa afuate miongozo ipi. Baraza limeandaa miongozo mbalimbali kulingana na level kwamba huyu muuguzi akiwa ngazi ya cheti anatakiwa atoe miongozo kivipi, atoe huduma zake kivipi, akiwa ngazi hii hivyo hivyo. Lakini akienda kinyume, baraza linamwajibisha. Na mtakumbuka juzi tu hapa kule Bukoba Kashai zahanati pale, yule muuguzi alikiuka. Baraza limechukua hatua mara moja, mmeona hata kwenye vyombo vya habari kumsimamisha. Hiyo yote ni kuilinda jamii, ambalo ndio lengo la msingi la uanzishwaji wa baraza. Ndio.
Hivi mchakato unakuwaje mpaka inawafikia nyinyi baraza na kuchukua hatua?
Labda sikusema hapo awali, labda nitambulishe baraza liko wapi. Sasa hivi ofisi zetu ziko hapa Dodoma, makao makuu, ambapo iko wizara yetu mama, na tuko pale PSSF ghorofa ya 5. Lakini baraza sio tuko kwenye level ya kitaifa tu, hapana, kwenye ngazi ya kitaifa. Katika wilaya, mikoa na taasisi kuna wawakilishi wetu au extended arm Kiswahili kizungu wanasema, ambao wanafanya kazi za baraza wakiitwa supervisory authorities. Kwa hiyo baraza limewaandaa wale kuanzia ngazi hizo kuwaelimisha kuwa karibu na wauguzi na wakunga, lakini vile vile kuwaelimisha wananchi kujua kwamba pale ambapo mambo hayaendi vizuri wanatakiwa waripoti ili waweze kuhudumiwa. Kwa hiyo sisi mahali pote tupo, kuanzia ngazi ya zahanati, kuanzia kwenye jamii, kwa sababu kwenye zahanati kuna wauguzi pale, kuanzia kwenye jamii mpaka taifa, sisi tupo tunaendelea kusimamia taaluma na kuhakikisha huduma zinazotolewa ni zile zenye ubora, zenye staha na zinazozingatia viwango vilivyowekwa kitaaluma. Kwa hiyo pindi nikirudi kwenye swali lako, wanatufikiaje? Kwanza tunajitangaza sana. Sisi tuna mitandao ya kijamii, tuna kwa kutumia hao watu pia, hata kwenye vipindi kama hivi watu natokea kueleza jamii kwamba pale ambapo wanakuta hawajaridhika na huduma waweze kuturejeshea, kwa sababu sisi Baraza la Uuguzi na Ukunga ndio tunaowapa leseni kwa mamlaka tuliokasimiwa, tunatoa leseni kwa wauguzi na wakunga ili waweze kutoa huduma kwa kuzingatia viwango, taratibu na miongozo ya kitaaluma ya Wizara ya Afya na ya serikali yetu ili jamii iweze kuwa salama. Ndiyo.
Kama ambavyo umesema muuguzi anafanya kazi saa 24.
Ndiyo.
Lakini kwenye hospitali yoyote ile yeye ndio mtu muhimu ambaye anakaa na mgonjwa muda mwingi sana. Kuna maudhi ya wagonjwa pia.
Ndiyo.
Kuna maudhi ya wagonjwa pia ambayo wanakutana nayo. Wakati unazungumza hapa nikawa najaribu kuwaza huyu muuguzi mbali na maadili anatakiwa kuwa mtu mwenye utu sana. Ukiachana na vile unavyosoma shule, kabla ya ajira au baada ya kuajiriwa tu, huwa pia mnakaa na kuzungumza nao?
Uko sahihi kabisa. Muuguzi au mkunga ni zaidi ya elimu ya darasani. Na sio kila mtu anaweza kuwa muuguzi au mkunga. Kwa sababu mbali na kufaulu masomo yako, muuguzi anaandaliwa, wanasema kitaalamu attitude, na kupenda kazi yake. Kwa sababu wakati mwingine wagonjwa hatuwezi kusema wanakuwa na maudhi. Hapana, mgonjwa hana maudhi. Kwa sababu mgonjwa au mtu yote mwenye changamoto hajaomba kuwa na zile changamoto. Kwa hiyo wauguzi wanajifunza kushughulika na wagonjwa wenye changamoto mbalimbali au wateja wenye changamoto mbalimbali, lakini vile vile sio mgonjwa tu. Hakuna mtu anapanga kuuguza. Pale ambapo inatokea kwamba mtu amepata changamoto, labda ameuguliwa, kisaikolojia pia naye anaathirika, kwa sababu ilikuwa afanye mambo yake mengine, lakini sasa badala ya kwenda kushughulikia kule anakuwa anahangaika na mgonjwa. Kwa hiyo wauguzi wanaandaliwa.
Na ndio maana inabidi baraza linasimamia kuhakikisha kwamba huyu muuguzi ameandaliwa kufanya kazi katika mazingira yoyote yale. Mgonjwa hawezi kusema mkorofi, hakuna mgonjwa mkorofi. Ni mgonjwa mwenye changamoto anahitaji msaada wa wauguzi na wakunga walioandaliwa. Na siku zote tumekuwa tukitumia neno kusema wauguzi na wakunga ni watu maalum kwa kazi maalum, kwa sababu kazi yetu sio rahisi mtu mwingine akaifanya. Ni wale tu walioandaliwa kuhudumia wagonjwa katika mazingira yoyote yale.
Ajira mpya zimetoka na nijaribu kupitia ile taarifa ya TAMISEMI, wauguzi ambao wameajiriwa daraja la pili ni 3,074, ambao ni wengi kimsingi, ambao wanakwenda kwenye maeneo tofauti tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawa ni wanaingia sasa kwenye hii taaluma ambao walikuwepo, lakini sasa wanakwenda sasa kufanyia kazi Taaluma ya uuguzi na ukunga.
Wanaenda kufanyia kazi taaluma yao.
Kuna utaratibu wowote labda wa kupata semina kabla ya kwenda kuripoti kwenye vituo vyao vya kazi, au mnafanyaje ili kuwafanya sasa hawa wakafanye kazi yao vizuri, lakini pia kwa kufuata maadili?
Asante sana, swali lako zuri. Baraza la Uuguzi na Ukunga kwa kutambua hilo kwamba huyu mtu kabla hajapewa leseni kwenda kutoa huduma kule, inabidi ajitambue, aone nafasi yake ni ipi. Liliandaa utaratibu wa kuwaita pamoja wauguzi wote wanaokuwa wamepata sifa na kama kuwafunda vile, kuwafundisha, kuwakumbusha maadili, kuwakumbusha sheria na taratibu, kuwakumbusha jinsi gani ya kwenda kufanya kazi huko. Kwa hiyo baraza liliwaandaa, tayari wameshaandaliwa hao wauguzi. Waliitwa pamoja katika mahafali wakaandaliwa, lakini katika mitaala yetu pia wanaandaliwa, lakini bado baada ya kufaulu baraza linafanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanaelimishwa, na kikubwa kabisa watambue Baraza la Uuguzi na Ukunga ni nini, watambue wajibu wao ni nini, watambue wanasimama katika misingi ipi, kwa sababu katika sekta taaluma zetu za uuguzi na ukunga msingi mkubwa kabisa ni maadili. Huo ndo msingi. Haijalishi muuguzi ameandaliwa kwa ngazi gani, lakini ni lazima azingatie maadili. Kwa hiyo hawa wameandaliwa, na ndio maana nilianza kuwashukuru sana kwa kutupa fursa hii. Tunaamini watasikia, na naamini kwa kutumia nyie wenzetu kwa taaluma yenu mtatufikishia ujumbe. Baraza la Uuguzi na Ukunga lina ujumbe gani kwa hao tu, sio hao wa ngazi ya cheti, kwa wauguzi na wakunga wote. Lakini pia nitatumia fursa hii kutoa maelekezo huko wanakoelekea, wanakoenda, ni kwa viongozi wao na kwa ajili wao. Wafanye nini kuhakikisha hao wauguzi na wakunga wanaoenda huko waweze kuzingatia taratibu, sheria na miongozo, lakini wakawe kama familia.
Karibu tuendelee hapo sasa.
Sawa sawa, nashukuru sana. Nitumie fursa hii kwanza kuwakumbusha kuwa wauguzi na wakunga wanatakiwa kuzingatia maadili. Mbali na sheria, taratibu na miongozo mingine, lakini wauguzi na wakunga ni lazima kuzingatia maadili. Na kuna misingi ya maadili. Msingi namba 1 kabisa, kuheshimu utu na uhai. Wauguzi na wakunga mtakavyoenda huko, tunaomba sana mkathamini utu na uhai wa watu mtakaokuwa mnawahudumia. Haijalishi utakutana na mtu akiwa katika hali gani. Kuumwa au kupata changamoto za kiafya hakukupunguzii thamani. Kwa hiyo thamani ya utu inabaki pale pale. Niwaombe wauguzi na wakunga wote mliopata nafasi fursa hii, mjue kwamba mumeandaliwa kwa ajili ya kusaidia kufikia malengo katika sekta ya afya. Mtaenda huko mtakutana na watu wana mila na desturi mbalimbali. Msiende mkaonekane kwamba nyie ndo wasomi zaidi, hapana. Zile mila na desturi ambazo haziathiri huduma za afya, mwende mkaziheshimu. Msitumie lugha mbaya, kwa sababu lugha mbaya inakatisha tamaa. Lugha tu peke yake ni matibabu namba 1. Kwa hiyo niwaombe mwende mkawe wanyenyekevu, mkafanye kazi kwa kuthamini kwamba sisi tunategemea, bila hiyo jamii msingepata hizo ajira. Kwa hiyo niombe mkaheshimu na kuthamini sana jamii mnayoihudumia. Mhakikishe kwamba huduma mtakazozitoa ziwe zile zenye staha, zenye kuthamini, kuheshimu. Kama ni mkubwa ni mdogo, hakikisheni nidhamu inakuwepo.
Na iwapo kati yenu itaonekana kuna mtu ana lugha ambazo sizo, kweni wa kwanza kuchukia na kukemea. Usitegemee mtu atoke mbali akemee lile, au usitegemee mtu yule mteja anaohudumia aweze kutoa taarifa. Wewe mwenyewe muuguzi unaenda pale ukawe kiongozi na mwelekezaji wa mwenzako, kwa sababu tumetoka katika jamii mbalimbali na malezi mbalimbali, tuweze kusaidiana. Na pale inavyoonekana mtu habadiliki, basi toa taarifa mapema sana, na hata ukimwelekeza toa taarifa kwamba mwenzetu anahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa, tuheshimu utu na uhai. Hakikisha unatoa dawa kwa umakini. Hakikisha unatoa zile service, huduma zote bila kumletea madhara yoyote mgonjwa. Lakini ya pili kabisa, pata idhini. Wewe tunaelewa muuguzi na mkunga, unatambua, umejifunza, unajua mambo mengi. Elimu yako isikufanye ukadharau wale unaowahudumia. Kwa hiyo kabla ya kumhudumia mteja, mthamini kwanza, mheshimu, pata idhini yake, mwelekeze, nataka kukusaidia hivi. Kwa nini ninakusaidia hivi? Kwa sababu yeye anaweza kakataa, sitaki kufanyiwa hiki, kwa sababu haelewi. Chukua muda, ongea kwa ukarimu, mjulishe kwa nini unataka kumsaidia. Lakini hii idhini pia iangalie hali ya mteja au mgonjwa. Kuna kipindi wanakuwa kwenye changamoto kubwa, mtu anaweza asiwe na maamuzi. Basi taratibu kama mlivyoelekezwa kwenye vyuo, jinsi gani ya kupata idhini pale ambapo mteja anatakiwa kupata huduma lakini ile idhini hawezi kuitoa kulingana na hali yake, basi fateni taratibu za kutoa idhini. Lakini kingine, timizeni wajibu wenu, kwa sababu mtawajibika kwa matendo yenu. Nyie mmeandaliwa, mmeaminiwa na serikali, mmepewa leseni, mwende mkatoe huduma. Basi hakikisheni mnawajibika kikamilifu na usicheleweshe huduma. Toa huduma kwa wakati. Usicheleweshe huduma, kwa sababu unavyochelewesha huduma zile unazidi kuleta malalamiko kwa jamii. Serikali yetu inawekeza sana kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo hakikisha unakuwepo kwa wakati, unatoa huduma kwa wakati, usiongeze gharama. Usiongeze gharama kwa uzembe. Kama ni vifaa vipo vinatumika pale, tumia kwa hekima, kwa sababu unajua rasilimali zinapatikana kwa gharama kubwa na serikali yetu inaendelea kupambana kuboresha uchumi. Kwa hiyo tumia rasilimali kwa hekima, vifaa tumia kwa hekima. Kama ni dawa zinatakiwa zitumike kwa mgonjwa, zitumike kwa wagonjwa, zisitoke nje. Kama ni vifaa vinatakiwa kutumika pale, visitoke nje. Lakini tusipokee rushwa. Hakuna mtu anayepanga bajeti kwamba mwaka huu nitaumwa mara tatu, nitaumwa mara mbili. Kwanza, rushwa ni adui wa haki. Hakikisheni wauguzi na wakunga wote mnaoenda kuripoti vituo vyenu vya kazi, tuchukie rushwa, kwa sababu rushwa ni laana, rushwa ni dhambi. Rushwa kwenye vitabu vyetu vya Kikristo, vya Kiislamu na hata kwenye mila zetu, rushwa unauza huduma kwa mtu ambaye hajaomba kuumwa ni dhambi. Kwa hiyo tuchukie rushwa na tukemee rushwa. Tusiwe sehemu ya rushwa na tuwe sehemu ya kuelimisha wenzetu ambao tunaona wanatamaa, kwa sababu rushwa haitakuwezesha wewe kunufaika chochote zaidi, itakuwezesha upate matatizo katika huduma zako, kwa sababu utakapokuwa mwaminifu kwa haya madogo, hata aliyekupa uhai atakuheshimisha, ataendelea kukulinda na kukuepusha na majanga mbalimbali. Tukemee rushwa. Lakini kingine, pale ambapo unakuta unahitaji usaidizi, hakikisha unasimamia kwa karibu. Mtaenda kule, mtakutana na wahudumu wa afya. Nyie mmeandaliwa. Usiache tu, labda umeelemewa unafanya kazi fulani, basi hakikisha yule anayekusaidia unakuwa naye karibu kumwelekeza, ili huduma ile bora na salama na yenye staha ambayo inatarajiwa kutolewa na wewe itolewe na mtu yoyote, hata yule anayekusaidia kazi. Lakini siku zote hakikisha maslahi ya mgonjwa yanakuwa namba moja. Siku zote hakikisha maslahi ya mgonjwa yanakuwa namba moja, au maslahi ya mtu anayehitaji huduma za afya yanakuwa namba moja. Hata itakapotokea kuna changamoto au sintofahamu zozote, Wewe simama kama balozi wa mtu yule anahitaji kuhudumiwa. Usisimame kwa ajili upande wa mwenzio. Kuna changamoto hizo tunazikuta wakati mwingine kunakuwa na sintofahamu kati ya watoa huduma na wateja wetu. Basi wewe simama katika maslahi ya mgonjwa. Mwelimishe, mfahamishe taratibu, sheria na miongozo. Ndio wakati mwingine unaweza kukuta kuna changamoto, lakini siku zote simama kama mtaaluma kwa sababu wewe umeandaliwa. Tusitegemee kukutana mkigombana labda wewe na mteja. Hapo kila mtu atakushangaa kwa sababu wewe umeandaliwa. Lakini kingine, mazingira yasituathiri. Tunaenda tunaweza kujikuta tuko vijijini, tuko sehemu nyingine. Hakikisha siku zote unakuwa nadhifu na kujithamini, kujali afya yako. Msiende mkaathirika huko, mkaingia kwenye ulevi, ukawa rafu kama vile mlivyokuwa siku ya mahafali tukiwakabidhi vyeti na leseni. Siku zote nendeni mkawe kioo kwa kuwa nadhifu. Nendeni mkawe mfano wa kuigwa. Nendeni mkawe wale ambao sio ukifika kijijini sasa ndo huvai sare. Baraza katika kazi zake pia limeainisha sare za kuvaliwa. Vaa sare na sare ziwe safi, uwe smart. Hakikisha unalinda afya yako. Usiende ukajiingiza kwenye ulevi, msijiingize kwenye tabia zisizofaa, ili jamii ikikuona iweze kujifunza na kupata uelewa kutokana na wewe ulivyo.
Hivyo unakulaga kiapo pia?
Kuna kiapo sisi tunaapa cha kufata taratibu na miongozo yetu. Lakini kingine, ukadumishe weledi. Mmesoma, mmefundishwa. Nenda kadumishe weledi. Kule sisi tuna utaratibu wa mafunzo ya kujiendeleza kazini, CPD. Hakikisheni mnaenda kusoma siku zote, soma. Ukifika mahali pale umepangwa wodini, umepangwa kwenye zahanati, tambua mahitaji ya kiafya ya sehemu zako, sehemu yako. Fanya kazi, dumisha weledi. Sekta, mambo yetu yanabadilika. Sisi tukisoma zamani hakuwa na COVID, lakini sasa hivi kuna COVID.
Kuna COVID.
Sisi tukisoma zamani hakukuwa na mambo mbalimbali mengi tu, lakini sasa hivi kuna mambo mengi. Hakikisha mnadumisha weledi. Fanyeni tafiti, wanaita kitaalamu operational research. Ukikuta kuna kitu hujakielewa, anza kudokumenti, kilipotie. Tufanye tafiti zile kwa ajili ya maendeleo ya taaluma. Kwa hiyo hakikisheni mnajiendeleza, lakini mkifika huko usikae tu, ni lazima ujiendeleze. Ukiwa na unavielewa vitu utapata heshima. Na heshima sio makaratasi, heshima ni kwa kufanya vitu, kwa kuvitambua vitu. Usiseme mimi nina degree, degree ionekane kutoa huduma. Usiseme mimi nina diploma, toa huduma, watu waseme kweli nesi msomi amekuja sehemu zetu kutusaidia.
Hivi kwa sasa hivi hali ikoje kwa uwepo wa wauguzi na wakunga maeneo tofauti tofauti?
Mara nyingi wanaathirika. Unakuta mtu anakuwa vizuri anatoka hapa, lakini akifika kule basi anakuwa stressed, anakuwa kama mtu anayekata tamaa. Lakini sasa hivi tumeona serikali yetu imeongeza hadi mishahara. Na hili kundi kwa kweli mimi niwaambie they luck. Wamekuja wakati mama yetu jemedari wetu mkuu katambua kwamba watumishi wa Tanzania wanahitaji kuwa motivated na mishahara imebadilika. Kwa hiyo wauguzi na wakunga wahakikishe wanafanya kazi, hata kumtia moyo mama na serikali yetu ambao wameona tunatakiwa tuwe motivated.
Wakati fulani labda ni mazingira yanakuwa magumu huko wanakoenda. Mmewawezesha, mmewekaje mazingira yao pia hawa wanaoenda huko ili wasije wakaingia kwenye hayo masuala ya ulevi na
Nitafika huko. Nitaelezea, nitafika huko. Lakini kingine, msingi mwingine, kuwa waaminifu. Kuwa waaminifu. Yaani mkatoe huduma hata kama uko peke yako kituoni, toa huduma kama vile kuna mtu anakuangalia. Kwa sababu Mungu ndiye aliyekupa uhai ukaamka na sasa uko kwenye nafasi hiyo. Siku zote huwa nawauliza, mlizaliwa wangapi? Mlifika under 5 wangapi mkavuka? Seko baada ya elimu mmetoka wangapi? Mmekuja mmesoma wangapi leo umepata hiyo nafasi? Kwa hiyo pale utambue kwamba wewe unatakiwa utimize wajibu wako. Tutumie rasilimali kwa hekima. Watu wengi siku hizi kuna simu janja hizi. Utumie muda wa mwajiri wako kwa hekima. Usipoteze muda kwa mambo yasiyohusika na ajira yako. Utumie vitu mbalimbali utakavyokutana navyo kama nilivyotangulia kusema kwa hekima.
Uongo, yani kugushigushi. Tusiwe na tabia za kugushigushi. Documentation au kudokumenti, documentation Kiswahili chake sijakipata vizuri, lakini hakikisha unaweka kumbukumbu kwa usahihi. Hata pale itakapotokea kwa bahati mbaya imetokea, usigushi. Wewe andika tu vile, kwa sababu bahati mbaya ikitokea ndivyo ambavyo unajipanga jinsi gani ya kujifunza na next ni kipindi kingine changamoto hiyo isijitokeze tena.
Na unajifunza pia.
Lakini tunza heshima ya taaluma. Taaluma zetu, yani uuguzi na ukunga, nasema ni taaluma ambayo inatakiwa iheshimiwe sana. Kwa hiyo na utunze heshima ya taaluma ili ile taswira ya taaluma iendelee kubaki. Kwani utakapoanza kuonekana unavaa ovyo, unatumia lugha ovyo, watu hawatasema fulani ana tabia mbaya, watasema wauguzi na wakunga ndio wenye tabia mbaya.
Ndio wana tabia mbaya.
Kwa hiyo hakikisha unatunza heshima ya taaluma ili taswira yetu iendelee kuwepo kuwa katika nafasi chanya. Watu wakituona watukimbilie, badala watu wakituona wasijifiche kwamba hao ni watu wabaya. Hapana, kwa sababu uuguzi wetu ni mwanga. Uuguzi ni mwanga na matumaini kwa watu wanaohitaji huduma. Na nyingine, shirikiana na watoa huduma wengine utakaokutana nao hapo. Heshimu na thamini mchango ya watoa huduma wengine. Nikisema shirikiana, sijasema kwamba uende ukawe sasa wewe badala ya kufanya kazi zako za kiuguzi na ukunga ukawe sasa wewe ndo unatumwa tumwa. Hapana. Ukafanye kazi kwa mujibu wa wigo wa taaluma yako, na pale itakapohitaji kusaidiana, shirikiana kwa hekima na wengine. Na itakapotokea mtaaluma mwingine unayekutana naye anaenda kinyume na miongozo, usisite kumwonya na kutoa taarifa, kwa sababu uzoefu unaonekana kwamba wauguzi na wakunga huwekwa mbele. Utasikia wauguzi na wakunga wamechukua rushwa, lakini ukiangalia nyuma ya rushwa kuna mtu mwingine kachukua. Huyu katumika kama chambo tu. Niwaombe mkawe assertive au mkajitambue na kueleza kwa usahihi mambo yanapoenda kinyume. Mkasimame katika nafasi yenu kuwajibika, kwa sababu unaenda pale kama mtaaluma uliyeajiriwa, amini uliyethaminiwa na kupewa leseni yako baada ya kuaminiwa kwamba huyu anaweza kufanya kazi zile zinazokusudiwa. Na mwisho, kuna lugha inasema mafriji yanagandisha. Mafriji yakagandishe.
Kutunza siri sasa.
Mafriji yakagandishe, kwa sababu mkahakikishe mnatunza siri zile mtakazozipata katika huduma zenu. Mkahakikishe mnatunza zile siri, kwa sababu zile siri za wateja wenu mnaohudumia mnazipata kwa kuwa nyie ni wauguzi. Mtu mwingine nje ya pale haruhusiwi kuzipata, wewe umezipata kwa nafasi yako. Hakikisha mnatunza siri na ili muweze kuleta imani kwa wagonjwa na wateja mtakaowahudumia waweze kuja kupata huduma zilizo bora na salama kutoka katika mikono yenu, na kuzuia changamoto zinazoweza kujitokeza iwapo wataogopa kuja katika vituo vyenu vya afya na zahanati kwenye jamii. Mtu awe huru kukueleza siri yake, kwa sababu anajua hii siri namweleza mtu ambaye ameandaliwa na ataweza kutunza siri yangu na ataweza kunisaidia. Hilo naombeni sana mkafate taratibu na kutunza siri. Siri zisitoke. Mkatumie mitandao ya kijamii kwa hekima. Na sasa kuna sheria kabisa ya mitandao. Hakikisheni mnatumia mitandao ya kijamii kwa hekima. Iwapo kuna changamoto umeipata, iwe ya kitaaluma, iwe ya kiafya, iwe ya nini, tumia busara kuhakikisha kwamba unafuatilia mitandao taarifa hizo ili uweze kupata ukweli. Msipige pige picha ovyo za wagonjwa huko maodini. Msitoe nyaraka za wagonjwa maodini au za sehemu yoyote unayokutana. Usieleze kitu kingine chochote, usiongee kitu chochote kinachohusiana na huduma unayoitoa. Mambo yote yaishie hapo ndani. Na hata kati yenu nyinyi wawili inawezekana mgonjwa akakuamini au mteja, mtu unayemhudumia akakuamini wewe, kaja kukueleza. Ina maana anataka utunze ile siri yake.
Kuna wakati itabidi labda kama kuna mwendelezo wa huduma, basi fata taratibu, omba ridhaa, mweleweshe mteja wako. Bwana, hii huduma mimi naona nitaondoka, lakini naendelea takiwa kuendelea kuhudumiwa. Basi naomba nimshirikishe mwenzangu atakaye kuhudumia ili aweze kukuhudumia. Lakini unapohitaji labda usaidizi kutoka kwenye familia au jamii, omba ridhaa, na ikiwezekana mshauri, mwelekeze yeye mwenyewe aweze kueleza, kudisclose au kueleza ile kitu kwa jamii yake. Lakini wewe usitumike kwamba umebeba kitu sehemu yako ya kazi, unaongea sijui sokoni, unaongea wapi. Kiukweli niwaeleze kabisa hii misingi, iwapo utaonekana kuwa unaenda kinyume, Baraza la Uuguzi na Ukunga halitasita kukuchukulia hatua, kwa sababu unakuwa hustahili kutoa huduma hizo, kwa sababu huduma zetu ni nyeti na ni muhimu kama ulivyosema, zaidi ya 80%, na jamii yetu inatutegemea, serikali yetu inatutegemea ili kuweza kufikia malengo. Bila kutunza siri, watu wataogopa kuja hospitali, watabaki wanapata changamoto huko. Hata kama kuna uwekezaji mkubwa kiasi gani umewekwa kwenye sehemu zetu za kazi, amini katika sekta ya afya, watu watajificha huko kwamba nikienda nitakutana na mtu fulani atanitolea siri yangu. Kwa hiyo hilo naliomba sana muweze kulizingatia wauguzi na wakunga, lisiweze kujitokeza.
Sawa, turudi kwenye swali langu sasa pale. Mazingira yamewezeshwaje kwa hawa wauguzi na wakunga? Maana inawezekana miongozo, kanuni ni mingi, inabidi wafuate, wafanye kwa weledi, lakini mazingira yao sasa yakoje kwenye ufanyaji wa kazi?
Kwanza hawa wauguzi na wakunga wanaoenda huko wanaenda katika mazingira yaliyoandaliwa. Utakubaliana na mimi kwamba serikali zetu zimeweka mazingira kule na hata bajeti ya Wizara ya Afya imeongezwa. Sasa nikianza kwa wauguzi viongozi, nitoe tu wito, wapo na wanaendelea kufanya kazi. Kitu cha kwanza, wawapokee wauguzi na wakunga wanaoajiriwa kwa upendo na wawaandae, tuseme wawape induction course, wawaandae, wawape orientation, yani wawatambulishe yale mazingira mbalimbali ya kazi. Hilo la kwanza kabisa. Lakini ya pili, wawajengee uwezo wa haya mambo niliyoyaongea ili waweze kutambua, kwa sababu wakati mwingine mtu anakuwa ana mawazo, kachanganyikiwa, haelewi, anaona niko wapi, kwa sababu haelewi vitu. Wahakikishe wanawapa orientation ama wanawajengea uwezo katika mambo mbalimbali, miongozo ya kiserikali, ya wizara, ya kitaaluma, pale anapoenda aweze kutambua anatakiwa afanye nini. Lakini kwa waajiri niombe wahakikishe stahiki zao wanapata kwa wakati. Wakifika kama kuna mazingira yale ya kuwezeshwa, wawezeshwe kwa wakati. Lakini kingine niombe wawalinki, nikisema kuwalinki, kuwaunganisha na jamii pale.
Kuwaunganisha.
Wakifika wawalinki vizuri, wahakikishe kwamba jamii inawapokea na inawachukua kama sehemu ya familia, ili mtu hata kama anaenda ni kijijini sana, yeye katoka pwani anaenda labda kwetu Kilolo huko, akifika kule kuna baridi, pwani ni joto. Akifika pale aunganishwe na ile jamii vizuri. Tukiangalia hata juzi hapa, yule muuguzi amekosea sana, lakini ujue kwamba kulikuwa hata kuna viongozi wamefika pale, hata mtendaji alifika pale. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, huyu mtu alitakiwa awe atambue kwamba yule ndo ndugu yake, mtendaji ndo ndugu yake, yule mwanakijiji wa nyumba ya jirani ndo ndugu yake. Kwa hiyo niombe sana kuwe na linki ambapo wawaunganishe kwa vizuri hawa watu, iwapo atafika pale ajue kwamba nimeenda nyumbani, nimefika kwenye familia. Lakini hata wale wanakijiji au jamii inaenda kuhudumiwa, naomba iwapokee kwa moyo wa, yani iwapokee kwa furaha, ili mtaaluma huyu anapofika mahali pale ajikute kwamba nimepokelewa. Inawezekana wengine ataenda kijijini, atajikuta labda wako wawili, yuko mmoja. Ndugu wa karibu, ndugu zako, jamaa zako ni nyie wananchi ambao mpo pale. Mwapokee, mwape ushirikiano pale wanapohitaji misaada ambayo iko ndani ya uwezo wenu. Labda mfano, labda yuko peke yake anahitaji mtu wa kumsaidia, tusisite kwenda kumuuliza nesi wetu, mkunga wetu, unahitaji tukusaidie nini hapa?
Je, unahitaji tukupe kijana kusaidia hata kuweka mazingira hapa vizuri? Tuelekeze tufanyeje? Kwa hiyo wapokeeni kama ndugu. Tunawaleteeni vijana wako wana ari kabisa ya kufanya kazi. Basi mwapokee kwa upendo, mtoeni ushirikiano, hakikisheni kwamba hawa mwachukulie kama wadogo zenu, watoto wenu, ndugu zenu, ili kwamba sote pande zote mbili tuweze kuhakikisha kwamba tunakuwa salama.
Sawa sawa.
Ehe.
Sisi pia kutokana na muda hapa tunakushukuru sana kwa siku ya leo.
Ndio.
Tutakuita tena siku nyingine kuja kuzungumza masuala mengine mengi kuhusiana na swala hili.
Na hasa mafanikio ya baraza labda
Ehe.
Mm.
nikielezea, lakini nielezee tu kwamba hao wanakwenda, hakikisheni wanakuwa na leseni. Wauguzi na wakunga, hakikisheni mnakuwa na leseni, kwa sababu kutokuwa na leseni ni kosa chini ya kifungu namba 38 cha sheria ya uuguzi na ukunga niko nayo hapa, ni kosa, na ukikufanya kazi bila kuwa na leseni unaweza ukashtakiwa hadi kufungwa au kutoa faini kubwa sana. Lakini leseni inakutambulisha wewe, wajue kwamba wewe kweli ni muuguzi.
Mm. Sasa hizi leseni wanazipata wapi?
Leseni zinatolewa pamoja na vyeti zinatolewa Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania na zinarejewa.
Mm.
Lakini kwa waajiri pia, usimpokee muuguzi yeyote asiyekuwa na leseni, kwa sababu leseni ni utambulisho. Utajuaje huyu ni muuguzi?
Mm.
Inawezekana labda tumemfungia, tumemfuta na tumenyang'anya leseni, haruhusiwi kupractice.
Mm.
Wewe ukimpokea hana valid license, utakuwa na nikosa na unaweza ukashtakiwa vile vile kifungu namba 44 cha sheria, kifungu namba 45 cha sheria, tunaweza pia ukashtakiwa. Lakini tuombe ushirikiano kwa waajiri wote, hakikisheni wauguzi wanakuwa na leseni. Na kwa hakiki hao ni rahisi tu, unaingia kwenye mtandao wetu www.tnmc.go.tz. Ukiingiza pale unaenda license search, ukiingiza license number itakuonyesha anaruhusiwa kutoa huduma au haruhusiwi kutoa huduma. Kwa hiyo hakikisheni mnawahakiki hawa watu. Na sasa hivi baraza lina mtandao, tuna website ambayo imerahisisha sana wauguzi kusoma kwa njia ya mtandao, lakini vile vile kufanya uhakiki. Sisi dunia nzima, mtu akitaka kumhakiki muuguzi na mkunga, akiingiza leseni yake tu anamuona. Hata sasa hivi mngeweza kuangalia hapa, ningeingiza leseni yangu mngeweza kuniona kama naruhusiwa kutoa huduma nchini. Basi kuna watu inawezekana wameenda kule, bahati mbaya wameenda bila kuwa na leseni. Lakini cha mwisho kabisa, kuna wauguzi wengi sana wamesema 3,000 na kitu.
Mm.
Hii kada ni wauguzi ambao kwa kweli wameandaliwa, lakini katika level ya chini. Iwapo watapangwa huko kwa maeneo ya kazi, hakikisheni wanakuwa na usimamizi wa karibu na kunakuwa na mtu anayewasimamia. Asiachwe muuguzi wa ngazi ya chini peke yake bila usimamizi wa karibu, kwa sababu wauguzi tuna ngazi mbalimbali. Kuna walioajiriwa katika ngazi ya cheti, ngazi ya diploma, ngazi ya degree, na hivyo hivyo uwezo wake na kumfanya maamuzi. Hao wameandaliwa, lakini unakuta kwa mfano yule muuguzi wa juzi kule Keshai alishindwa kufanya maamuzi sahihi.
Mm.
Ameingia kuingia woga. Woga ambao mimi siwezi hata kuelewa ni woga ulitokana na nini mpaka watu wako pale. Kama nilivyosema, maslahi ya mgonjwa kwanza. Na nihitimishe kwamba wahakikishe wanasimama imara kutekeleza mipango mbalimbali ya Wizara ya Afya iliyowekwa. Kuna chanjo za COVID, kuzuia vifo vya kina mama na watoto, kuhakikisha magonjwa ya kuambukiza na yasiyoambukiza, wakasimame imara kuhakikisha kwamba jamii inakuwa salama. Na tarehe 28 mwezi wa 8 nimevaa na logo yangu hapa, ni siku ya sensa.
No sense. Tarehe 23.
Tarehe 23 nimevaa logo yangu hapa. Hakikisheni mnashiriki kikamilifu katika sensa. Nyie ndio mkawe waelimishaji, watu wasijifiche huku kuogopa kuhesabiwa, kwa sababu sensa ni kwa ajili ya manufaa ya taifa letu.
Kabisa.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana Jeni, na tutakuita tena siku nyingine. Kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kuyazungumza tena.
Kuna mambo mengi sana.
Asante sana.
Mm.
Mtazamaji, tulikuwa na Jeni Mazigo, huyu ni mkuu wa idara ya usajili na maadili anatoka Baraza la Uuguzi na Ukunga, na kubwa ambayo tumelizungumza hapa ni taaluma katika uuguzi na ukunga. Tunapata mapumziko mafupi, tutarejea hapa punde tu. Asante sana, tunakushukuru na tunakutakia kila la heri.
Nashukuru sana. Asante sana. Nashukuru sana na niwatakie kazi njema. Mungu awabariki, ni vijana wadogo.
Mm.
Tutangazieni wauguzi tuweze kutambulika na wakunga waweze, wa jamii waweze kutambua, kwa sababu wanachanganya, hajui daktari nani, muuguzi ni nani, mhudumu ni nani. Basi ninashukuru sana na nitafurahi mkitualika siku nyingine tuje tuongee, na ikiwezekana tu jamii watupigie simu watuulize maswali tuweze kuwafafanulia, kwa sababu
Bila shaka.
Sawa.
vyombo vya habari mpo kwa ajili ya kuelimisha. Asante sana.
Bila shaka.
Haya, sawa.
Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, tutarejea hapa punde.
Asante.
Tafadhali endelea kubaki nasi.
Mkoa wa Dodoma una vivutio vingi sana. Hivyo basi, kufuatia mkoa wa Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, uendelezaji wa vivutio hivyo utawezesha wageni wanaotembelea na kuhamia Dodoma kupata maeneo ya kuburudika. Lakini pia Dodoma sasa tumeanza kuiona yenyewe inafunguka. Leo Dodoma tunazo pia hoteli za kufikia wageni wa viwango vyote, wanaotaka hoteli tatu nyota tatu, wanaotaka hoteli za nyota nne, wanaotaka hoteli za nyota tano, Dodoma ziko. Kwa hiyo Dodoma ni eneo la kitalii.
Na mtazamaji, tumerejea tena baada ya mapumziko hayo mafupi na bado unaendelea kutazama. Hii ni The Morning Power Show kutoka hapa Dodoma TV. Tunakukumbusha pia ushiriki wako ni muhimu sana kwa nambari ya simu ambayo inapita hapo chini ya runinga yako. Unaweza kuendelea kushiriki kwa kuandika maoni yako juu ya yale ambayo tunaendelea kuyazungumza. Na tumerejea tena tukiwa na ugeni mwingine kabisa. Leo ni masuala ya afya tu. Tunataka afya yako endelee kuimarika vizuri. Tunataka afya yako iendelee kuwa bora zaidi unapokuwa unafanya kazi zako, unapokuwa unafanya shughuli zako za hapa na pale. Na kwa hivi sasa tumeungana na Elizabeth Mwai. Huyu ni muuguzi, maana tumetoka kuzungumza na tunasema ni bosi wake sasa. Sasa tumeungana na muuguzi mwenyewe kutoka kituo cha afya Makole, na kubwa ambalo limetuweka hapa pia kuzungumza naye ni kuhusiana na swala la dhana potofu dhidi ya uzazi wa mpango. Na lengo kubwa, unajua tunataka kujenga kizazi ambacho ni kizazi bora, kizazi salama, na tunalitazama hili eneo la dhana potofu dhidi ya uzazi wa mpango. Lakini kwa kuanza kabisa, kwanza tuanze kujua uzazi wa mpango hasa ni nini. Kwa kuwa nyie ni watu ambao mnalihudumia hili eneo zaidi, tupate ufafanuzi kwanza.
Asante, nashukuru kwa nafasi ya pekee. Nitaanza kwanza, nini maana ya uzazi wa mpango? Uzazi wa mpango ni maamuzi ya mtu binafsi au watu wawili ambao wamekubaliana kati ya mume na mke kupanga ni lini watapata watoto au watoto hawa wapishane kwa muda gani na idadi ya watoto ambao wanawataka. Hii ndio maana halisi ya uzazi wa mpango.
Na hapo kwenye hayo maamuzi yanaweza kuwa ya mtu mmoja au yanaweza ni lazima yawe watu wawili?
Haya maamuzi yanaweza kuwa ya mtu mmoja binafsi kama nilivyosema, au yakawa ya watu wawili, yani mtu na mwenza wake au mtu na mpenzi wake.
Kwa namna gani mtu mmoja anaweza kupanga uzazi wa mpango?
Aha, sawa kabisa. Mtu mmoja anaweza kupanga uzazi wa mpango. Kwa mfano, labda mimi bado sijaamua kupata watoto sasa hivi, labda natarajia baada ya kumaliza masomo yangu au kumaliza shughuli zangu ambazo zinanibana, siwezi kulea mimba vizuri kwa hicho kipindi ambacho nakuwa katika hizo shughuli. Kwa ni lini nitapanga ili niweze kupata ujauzito? Labda kwa muda wa miaka kadhaa, labda miaka 2, baada ya kupunguza shughuli zangu ninaweza nikawa tayari kupata nini? Ujauzito au kupata mtoto. Kwa huyo ni mtu mmoja anaweza akapanga ni jinsi gani anaweza akatumia uzazi wa mpango au ni lini anaweza akaamua sasa nipate watoto.
Swala la uzazi wa mpango kilizungumza mara nyingi watu wanadhani linawahusu wanawake wakina mama peke yao.
Wanawake pekee,
Kuna uhusiano gani wa swala la uzazi wa mpango na wanaume?
Swala la uzazi wa mpango sio la mwanamke peke yake. Swala la uzazi wa mpango ni la watu wawili, nikiwa namaanisha kwamba mtu na mwenza wake. Kwa sababu gani tunasema ni la watu wawili? Kwa sababu watoto wale wanatokana na watu wawili ambao ni baba na mama. Na jukumu la malezi ya watoto sio la mama peke yake, ni la baba na la mama. Kwa mama atapopanga uzazi peke yake pasipo baba kushirikishwa, mama hawezi kulea wale watoto peke yake. Kwa wataposhirikiana baba na mama katika kupanga uzazi, ni lini waanze kupata watoto, ni wapate watoto wangapi na wapishane kwa muda gani, wanaweza wakawasaidia wale watoto wakuwe katika mazingira bora, yani kuwapatia mahitaji muhimu kama malazi, chakula na mavazi.
Wanaume mara nyingi wamekuwa hawajihusishi kwenye hili.
Kwenye masuala haya.
Katika mazungumzo yenu, na naamini wakati mwingine mnapata wanawake ambao wanakuja kutaka huduma hizo na anakuambia kabisa kwamba sijamwambia mume wangu, hajui chochote.
Simwambie
Mkizungumza nao wanaeleza shida ni nini kwa hawa wanaume mpaka wanakuwa sio wepesi kukubali na wakati mwingine hawataki kabisa kushiriki.
Sawa. Kesi kama hizo tunazipata nyingi sana. Mwanamke anakuja yeye kama yeye, labda mimi nataka kutumia njia ya uzazi wa mpango ambayo mwanaume hatafanyaje, hataijua wala hata kuiona. Kwa sababu gani tunamuuliza? Kwa nini unataka kutumia njia ya uzazi pasipo kumshirikisha mume wako? Anasema mume wangu ni mkali. Anaamini kwamba njia ya uzazi wa mpango ni ya kwangu peke yangu, au njia ya uzazi wa mpango inaleta madhara kama vile kansa au ugumba. Hiyo ni dhana potofu. Kwa wababa hawana elimu ya kutosha kuhusiana na uzazi wa mpango, na ndio maana sasa hivi tumeanzisha, mama anapoanza kliniki ni vizuri akaja na mwenza wake kwa ajili ya kupata elimu zaidi kuhusiana na uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango sio wa mama peke yake, ni wa baba na mama au mtu na mwenza wake.
Na umezungumzia hapo swala la uzazi wa mpango unaleta ugumba, dhana ambazo zipo huko kwenye
Zipo huko mtaani.
Dhana potofu
jamii, unaleta ugumba, sijui kansa, wengine wanakuambia utakuwa upati mtoto kabisa. Yaani kuna vitu vingi ambavyo vinaelezwa kuhusiana na uzazi wa mpango.
wa mpango.
Ukirudi sasa kwenye jamii yetu, hizi dhana nyinyi mnazipata na ukweli halisi ni upi?
Hizi dhana tunazipata sana huko mitaani kuhusiana na madhara ya uzazi wa mpango. Naweza kusema kwamba uzazi wa mpango ni salama kabisa kupanga uzazi kwa mtu na mwenza wake au kwa mtu binafsi, kwa sababu uzazi wa mpango hauna madhara yoyote, ila anachosema kwamba uzazi wa mpango una mauzi tu madogo madogo. Na naweza kutoa kati ya tofauti ya mauzi madogo madogo na madhara. Mauzi madogo madogo ni usumbufu ambao mtu ataupata anapoanza kutumia uzazi wa mpango. Ule usumbufu ule utakuwa ni wa muda mfupi, hauwezi kuwa usumbufu endelevu. Kwa baada ya hapo mwili utapozoea kutumia ile njia ya uzazi wa mpango, mwili unakuwa sawa, yale mauzi madogo madogo yanaondoka kabisa. Kwa madhara ni usumbufu wa muda mrefu au ni matokeo ya muda mrefu ambayo yanaweza kumsababisha mtu kupata tatizo endelevu. Lakini kwa kupitia uzazi wa mpango au utumiaji wa uzazi wa mpango hatuna madhara ambayo yanaweza kumpata mtu, ila ni usumbufu mdogo mdogo ambao unakuja kwa kipindi kifupi, baadaye unaisha, kwa sababu kitu kigeni kimeingia mwilini. Wakati mwingine mwili unaweza ukareact, lakini baada hapo yale mauzi madogo madogo yanaondoka. Kwa hiyo uzazi wa mpango kwamba unasababisha madhara au unasababisha utasa au ugumba ni dhana potofu kabisa. Uzazi wa mpango ni salama kwa jamii au kwa watu wawili.
Ni nini ambacho huwa mnazingatia kwa mtu? Naamini kabisa kwamba kuna njia nyingi tu za uzazi wa mpango mpaka mtu anaamua kwamba mimi nitatumia njia A na sio njia B, Au nitatumia njia C na sio njia D. Ni vitu gani ambavyo mnavizingatia? Ni maamuzi ya mtu binafsi, anakuja ameshaamua kwamba mimi nataka kutumia njia fulani, ama mnapata nafasi ya kukaa na kuzungumza na kushauriana kwenye hili?
Naweza kusema kwamba vitu ambavyo tunazingatia katika mtu kuchagua njia ya uzazi wa mpango, kwanza mtu anakuja tayari kashajiandaa kisaikolojia kwamba anataka kutumia uzazi wa mpango huu, lakini hatumpi moja kwa moja, ni lazima tumuelimishe uzazi wa mpango ni nini, aina za uzazi wa mpango ni zipi, kuna za muda mfupi, kuna za muda mrefu na za kudumu. Kwa baada ya kumpatia ile elimu kuhusiana na uzazi wa mpango, yeye mwenyewe anachagua ni njia ipi ambayo ataitumia. Mwingine anaweza akasema kulingana na mimi labda nataka kutumia njia ya uzazi wa mpango ya muda mfupi, labda vidonge, kondom, sindano. Kwa unampatia elimu kuhusiana na aina ya uzazi wa mpango, mauzi madogo madogo, faida zake ni zipi. Kwa mtu mwenyewe anaona ni njia ipi ambayo anataka kuitumia.
Kuna pia wanasema ukiwa unatumia labda kwa mfano vidonge. Kuna siku nilikuwa nafanya mjadala na vijana wakasema wanapata pia wakati mwingine mabadiliko ya hedhi. Mtu anakuwa labda ana siku zake zinabadilika ama zinazidi ama zinapungua ama mtu anakwenda mara mbili kwa mwezi. Ni kweli kwamba inaweza kusababishwa na matumizi ya njia za uzazi wa mpango?
Naweza kusema inaweza kutokea yale tunasema ni mauzi madogo madogo ambayo yanaweza kutokea mtu anapoanza kutumia ile njia ya uzazi wa mpango, lakini baada ya muda mfupi yale mauzi madogo madogo yanakoma. Kwa hiyo hilo swala la kutoka labda hedhi sio na mpangilio, kwa sababu kitu kinapoingia mwilini ambacho ni kitu kigeni lazima mwili una react. Kwa baada ya muda hayo mauzi madogo madogo yanapotokea, baadaye yanakuja yanakoma kabisa, yanakuwa mtu yuko vizuri. Kwa hayo ni mauzi madogo madogo, sio kwamba ni madhara ya kumletea shida.
Na hayo mauzi madogo madogo unayosema baadaye yatakoma, yanakoma pengine yanakoma yenyewe tu au kuna namna pia mtu anaweza akafanya ili kuyafanya yakome hayo mauzi madogo madogo?
Hayo mauzi madogo madogo yanaweza yakakoma yenyewe au tunaweza tukampatia dawa ambazo atatumia, yale mauzi madogo madogo yanakoma kabisa. Kwa hiyo wengine yanakoma yenyewe, wengine tunampatia dawa anatumia.
Labda mtu anapotaka kuja sasa kwa ajili ya kupata hizo huduma, kwanza kabisa anatamani kufahamu nini?
Mtu anapokuja kwa ajili ya kupata hizo huduma za uzazi wa mpango, cha kwanza kabisa ni vizuri afahamu nini maana ya uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango upo wa aina ngapi? Faida zake ni zipi? Mauzi yake madogo madogo ni yapi? Na hizi njia za uzazi wa mpango atatumia kwa muda gani? Na faida zake ni zipi? Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunafanyaje, tunamfundisha mtu au tunamuelimisha mtu kuhusiana na njia ya uzazi wa mpango.
Kwenye swala la uzazi wa mpango ulisema ni swala la watu wawili kupanga au mtu mmoja. Wapo watu wamekuwa wakipanga kwamba labda sisi tupate watoto kila baada ya miaka 3, 4 au 5. Lakini kitaalamu kabisa, hebu tuambie hapo, inapaswa kuacha kwa muda gani ili hata huyu mtoto aliyezaliwa leo apate mwenzake sasa baadaye kwamba amezaliwa mtoto mwingine, ni kila baada ya muda gani hapo?
Safi kabisa. Tunashauri kwamba kitaalamu angalau mama au hawa wenza wapumzike kwa muda wa miaka 2 ndio waweze kupata mtoto mwingine. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu gani? Ule muda wa miaka 2 ambao mama atakuwa amepumzika, ule mwili wake utajijenga, vile virutubisho ambavyo vimepotea wakati wa ujauzito kwa muda wa miaka 2 vinaweza kurudi, mama akawa na afya yake bora. Pia mama anaweza akapata huo muda wa miaka 2 ambao mama amepanga uzazi, anaweza akapata muda wa kufanya shughuli yote kwa ajili ya kuongeza pato la familia. Pia kwa mtoto, hicho kipindi cha miaka 2 pasipo mtoto kupatiwa mtoto mwingine, anaweza akalelewa katika mazingira yaliyo bora, akakua kiafya na pia kiakili. Kwa inamjenga mtoto na mama pia.
Kuna watu wamekuwa wakisema mimi nataka nizae haraka haraka alafu nipumzike sasa nianze kufanya maisha yangu. Mtu wa aina hii unamshauri nini?
Aha, mtu wa aina hiyo namshauri kwamba hiyo ni dhana potofu. Kusema kwamba nizae haraka haraka nipumzike ni kitu cha hatari sana, kwa sababu ile inaweza ikamsababishia mama kupata kifo au vifo vya watoto chini ya miaka 5 au mama wajawazito, ndivyo vinavyotokea. Kwa sababu watu wengi wanasema nizae haraka haraka ili nipumzike. Mama hupati muda wa kupumzika, mama hupati muda wa kumnyonyesha mtoto vizuri kwa muda wa miaka 2. Kwa unawahi kubeba mimba kabla ya wakati. Kwa hiyo inaweza kasababishia mama kupoteza maisha au mtoto chini ya miaka 5 kufariki.
Kama wanaume watapata elimu vizuri kuhusiana na swala la uzazi wa mpango na ushiriki wao ukawa kwa 100%, Kutapata faida gani kwa jamii katika ngazi ya familia, lakini jamii kwa ujumla?
Kama wanaume watashiriki 100% kwenye swala la kupanga uzazi pamoja na wenza wao, tutaisaidia jamii kwa kiwango kikubwa kupunguza vifo vya watoto walio chini ya miaka 5 na mama wajawazito. Pia tutapata maendeleo ya kifamilia, kijamii na kitaifa pia. Tutapunguza ongezeko la watoto wa mitaani, tutapunguza ongezeko la vibaka mitaani. Kwa tutaisaidia jamii kuongeza pato la jamii na pato la familia na pato la taifa kiujumla. Na pia watoto watakuwa katika malezi yaliyo bora na mama pia atapata muda mzuri wa kupumzika.
Kwenye hili sasa, nyinyi wahudumu wa afya mnafanya nini ili hao wanaume wapate elimu ya kutosha na waweze kushiriki?
Sisi kama wahudumu wa afya sasa hivi tumeanzisha programu ya mama mjamzito anapokuwa mjamzito ahudhurie kliniki pamoja na mwenza wake, kwa sababu kule kuna mafundisho mazuri kuhusiana na uzazi wa mpango na mafundisho mengine.
Wanakuja.
Ndiyo wanafika baadhi ya watu, ila tunajitahidi sasa hivi elimu iweze kuwafikia kule walipo mitaani, vijiweni, kuhusiana na uzazi wa mpango. Wanaume waachane na zana potofu ili waweze kushiriki na wenza wao katika swala la kupanga uzazi.
Na hao wachache wanaokuja mnaonaje mapokeo?
Hawa wachache wanaokuja wana mwitikio mkubwa na wana mapokeo, kwa sababu tumewapatia elimu ya kutosha na wenyewe wanaenda kuelimisha wanaume wenzao. Mwitikio ni mkubwa.
Sawa sawa. Na hongereni pia kwa hilo ambalo mnalifanya.
Asante.
Unaona kitu gani kama kikifanyika hiki tutapata matokeo makubwa sana na hii elimu ya uzazi wa mpango itafika kwa usahihi, lakini pia zile fikra ambazo watu wanazo na kuogopa kutumia njia mbalimbali za uzazi wa mpango zitapotea kabisa.
Sawa kabisa. Naiomba serikali, mimi kama mhudumu wa afya, tujitahidi au serikali ijitahidi kutoa elimu, kuwapeleka wahudumu wa afya ngazi ya jamii na wahudumu wa afya walipo vituoni kwa ajili ya kupeleka elimu kuhusiana na swala la uzazi wa mpango, hasa hasa kwa kundi la wanaume ili waweze kuipata ile elimu vizuri, waweze kusaidia wenza wao kupanga uzazi wa mpango. Halafu pia naiomba serikali jitahidi tuweze kufikia makundi maalum kama wanafunzi mashuleni wenye miaka kuanzia 18 na kuendelea, vioni na watu wengine pia, ili elimu hii iweze kukua kwa mapana zaidi, watu waweze kupanga uzazi ili tuweze kuepukana na vifo vya watoto wadogo chini ya miaka 5 na mama wajawazito.
Asante sana, muda wetu unakimbia kweli kweli kwa siku ya leo. Tukupe nafasi tu neno lako la mwisho kwa mtazamaji anayekutazama, wanawake kwa wanaume.
Neno langu la mwisho, napenda kuwashauri wanawake kwa wanaume, watu binafsi, watu walio kwenye ndoa, uzazi wa mpango ni salama kabisa, unasaidia kila mmoja kupanga uzazi. Hizo zana potofu za kwamba uzazi wa mpango unasababisha kansa, unasababisha ugumba ni zana potofu. Uzazi wa mpango ni salama. Pia naiomba jamii, kuna hudumu wa afya ngazi ya jamii ambao wanajitolea. Kwa ijitahidi sana kuwapatia elimu au kuwawezesha kwa kitu kidogo ambacho kinaweza kikawasaidia wakafanya kazi kwa kutoa elimu kwa mapana zaidi. Wajaribu kuwafikiria wale wahudumu wa afya, wanafanya kazi kubwa sana kwa moyo sana ili kuweza kutoa elimu kuhusiana na zana potofu.
Asante, tunakushukuru tena na tunakutakia kila la heri katika majukumu yako na kazi zenu kubwa na nzuri za uuguzi.
Asante, nashukuru pia.
Haya, huyo ni muuguzi kutoka kituo cha afya Makole ambapo tulikuwa naye hapa pia awamu nyingine kabisa, na anaitwa Elizabeth Mwai. Na sisi bado tupo hapa kwa dakika chache ambazo zimesalia kuelekea mwisho kabisa wa The Morning Power Show. Tunaendelea kukusisitiza pita pita kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini shiriki kwa maoni yako kupitia ujumbe mfupi wa maandishi kwa nambari ya simu ambayo inapita hapo chini ya runinga yako. Na muda sio mrefu tutaungana na Mendy Joseph kwa ajili ya kutujuza yale ambayo yamechomoza katika upande wa michezo. Endelea kuwa nasi.
Asante.
Umempiga?
Na mtazamaji, tumerejea tena na tulikuambia tukirejea basi tutakuwa na Mende Joseph hapa, yuko tayari kabisa kutujuza yaliyochomoza. Na weekend tunajua michezo mingi sana imeendelea.
Lakini ukiachana na michezo, tunasema mpira umerudi kwa kipa.
Mpira umerudi kwa kipa?
Yes.
Kwa nini?
Ah, kwani hujui? Pole.
Sijajua.
Tuendelee.
Hebu nifahamishe basi. Karibu sana, ni muda wako sasa.
Asante. Kunako michezo ni kwamba usiku wa kuamkia hii leo timu ya Yanga imemtambulisha tena Bernard Morrison kuwa mchezaji wao, na tunafahamu pia kwamba Bernard Morrison alisajiliwa na Yanga, baadaye Simba wakampenda wakampokonya, baadaye Yanga tena wamempenda zaidi.
Wamempenda zaidi.
Yes, kwa hiyo amerejea nyumbani tunasema.
Nimeona pia kwenye ukurasa wao wameandika tu he is back.
Yes, amerudi nyumbani kabisa.
Kweli?
Lakini wakati huo pia tukiachana na Bernard Morrison, jana tumeshuhudia kuna mchezo umechezwa wa kuwania pia kubaki kunako ligi kuu soka Tanzania bara, ni mechi ya playoff tunasema. Mtibwa Sugar pia wakifanya vyema wakiwa ugenini wakiwafunga Tanzania Prisons bao 3-1. Tunaweza tukasema kwamba Mtibwa Sugar kama ameshapita hivyo. Wameshinda ugenini 3-1.
Mpira unadunda wanasema. Kwa hiyo tusubiri dakika 90 nyingine za watu wanaweza kupindua meza.
Ugenini, nyumbani. Nyumbani wanaweza kawafunga kweli pale Manungu.
Kwani Jwaneng Galaxy walifanya nini kwenye klabu bingwa walivyokuwa wakicheza na Simba? Kule walifungwa goli 2-0. Goli 2-0. Walipokuja huku nyumbani wakafunga magoli 3.
Lakini pale Manungu haiwezekani.
Yaani ni mara chache inatokea hivyo, lakini mambo yanaweza kubadilika. Yaani mpira unaweza ukadunda. Na ndo tafsiri ya kwamba mpira unadunda, kwamba matokeo yanaweza kubadilika wakati wowote.
Lakini kwa jinsi ambavyo Mtibwa Sugar anacheza ni vigumu sana.
Unaweza ukaona ni vigumu.
Yes, ni vigumu sana kupindua meza. Tusubiri pia tuone kwamba je, tarehe 6 itakuwaje? Watafanikiwa ama mambo pia yatakuwa ni magumu kwa upande wao. Lakini kimataifa ni kwamba Cristiano Ronaldo ameambiwa na Manchester United kwamba hakuna kuuzwa.
Hakuna kuuzwa
kabisa, maana aliomba kuondoka. Kaambiwa utabaki hapa hapa.
Sababu nilisikia sababu zake ni kwamba kwa sababu timu haichezi, haishiriki michuano ya UEFA.
Yes, wako kwenye Europa eh?
Hashiriki kule, kwa hiyo anaona kama hataonekana sijui au
kabisa. Star ni star tu anasema.
Lakini yule aishakuwa star mbona mkubwa siku nyingi, bado anataka star gani mwingine?
Yaani yeye ustar wake mkubwa hasa ni kucheza UEFA. Yes. Kwa hiyo timu ambapo haichezi UEFA anaona kabisa kwamba kuna kitu kimepotea kwake. Yes.
Sawa.
Kwa hiyo mambo yako namna hiyo kiufupi.
Sawa. Mariam, kifupi, ujio wa Morrison Yanga, urejeo wa Morrison Yanga.
Unataka niseme nini?
Wewe ni Yanga au wewe ni Simba?
Mimi sijui niko wapi, lakini naona ni kawaida kwa sababu kwanza alikuwa huko kabla ya kuhamia upande wa pili na sasa hivi
Nimekuuliza hivyo kwa sababu najua hii ndio story kubwa leo.
Kwa hiyo ndio mchezo ulivyo, ndio mpira ulivyo.
Unamuona atafanya vizuri akiwa Yanga?
Nusu nusu.
Nusu nusu. Lakini alivyokuwa Yanga
kwa sababu huwezi kujua pia huku na kwenyewe watakuja na watu gani.
Ukiangalia alivyokuwa Yanga alicheza mechi sidhani kama zilizidi 2 3. 2 kukutana na Simba akiwa Yanga na aliwafunga. Lakini alivyokuwa Simba amecheza mechi zinazozidi 3 4 na hajawafunga Yanga.
Kuna kitu hapo.
Lakini pia ni nzuri kwa sababu mchezaji anakuwa amesha ijua na anajua mbinu mbalimbali za timu ambayo ni washindani. Ukizingatia Yanga na Simba ni timu ambazo ni watani, lakini ni timu ambazo ni shindani sana, na kila mmoja anajaribu kufahamu mbinu mbalimbali na mikakati ya timu hii ili kuweka ule ushindani kuwa vizuri. Kwa hiyo ni nzuri na ndo mpira ulivyo. Na wakati huo pia usisahau kwamba hawa wachezaji ukiachana tu na mapenzi pia maslahi.
Kabisa, ndio kitu kikubwa pia wanaangalia.
Mimi bado nina maswali mengi ambayo hayana majibu na sijui ni nani atakuja kunipa majibu kwenye haya maswali ya Morrison.
Usikuumize kichwa.
Morrison alivyoondoka Yanga, hakuondoka katika mazingira ambayo yalikuwa ni mazuri. Walishtakiana mpaka kwenye shirikisho la kafu huko.
hadi
Na Morrison akaenda akawashinda Yanga kule kwenye ile kesi.
Na mpira sasa hivi sijui unataka kuwa kama siasa, mimi nashindwa hata kuelewa.
Lakini kuna matukio mengi Morrison hapa katikati amefanya utovu wa nidhamu. Wakati anatolewa kwenye mechi amefanyiwa sabu, hajatoka kwenda kukaa kwenye benchi, ametoka anapitiliza kaenda kubeba begi lake anaondoka uwanjani kabisa. Yaani ule ulikuwa ni utovu wa nidhamu. Simba akamchukua akasema wao watamlea vizuri, lakini hata kule nako pia siku ya mechi ya Simba na Yanga, kama unakumbuka, kuliripotiwa kuwa alikamatwa na polisi, alitaka kumjeruhi mmoja mashabiki.
Karudi.
Yes.
Yaani kuna mambo mengi. Sasa najiuliza yani kwamba yani kubadilika vipi?
Labda pengine atabadilika
Kwa sababu hata alivyotoka Yanga kule, nakumbuka mdhamini wa Simba Mo alizungumza akasema tumeongea naye na ameahidi kuwa atabadilika.
tabia pengine.
Sasa anarudi tena huku na alivyoondoka huku hajaondoka vizuri, kwa sababu juzi amewasema sijui walikuwa wanataka wamempa mkataba ambao una maslahi madogo. Anawaza akirudi nyumbani hana hata hela, maisha yatakuwaje? Anasema si wanamsema, yani alizungumza mambo
Ya, kuna vitu vingi pia aliongea
Kuna msemo unasema usitukane mamba kabla hujavuka mto.
mengi.
kabisa.
Sasa
Kwa hiyo kuna jambo la kujifunza kupitia kwa Morrison pia. Muda wetu unatupa mkono, sawa. Asante pia director wetu hapa Meshak anaendelea kutusisitiza kwamba muda umekwisha.
muda umekwisha, tunakushukuru.
Tunakushukuru na asante sana kwa kuwa nasi mtazamaji tangu saa 1 kamili asubuhi mpaka sasa. Mimi naitwa Mariam Matundu, mwenzangu ni Alfred Bulaya na tumeungana na Mindi Joseph hapa kutufahamisha kimichezo. Tunakutakia mwanzo mwema wa wiki, lakini pia uwe na wiki yenye mafanikio. Jumatatu njema, endelea kutazama Dodoma TV kwa vipindi vingine vingi vinavyokujia hapa.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.